Tuendelee na kurasa. Wananchi wa kijiji cha Ngekuru, kata Nyarokoba, halmashauri ya Tarime vijijini, wameazimia kuanza ujenzi wa shule ya msingi Kuruya ili kuwanusuru watoto wao wanaotembea umbali mrefu kwenda shule katika kijiji cha pili, hasa watoto wadogo ambao mara nyingi huishia kulala njiani kutokana na njaa. Hayo yamebainishwa na wananchi hao wakati wakiwa katika kikao cha kijiji na mbunge wa Tarime vijijini Mwita Waitara, ambapo walielezea changamoto kubwa wanaoipitia wanafunzi hao.
Mimi mwenyewe kama mzazi nimewahi kuwachukua watoto kama si watano, wasiopungua watano, wakiwa wamelala kichakani hapo. Tatizo ninapowauliza wanasema ni wagonjwa, lakini tatizo kuu huwa ni kutokwenda lanchi, chakula cha mchana. Na watoto wanaotoka hapa ni wengi mno, hususan kitongoji hiki chenyewe kinakaribia, kina wakazi zaidi wa kijiji kizima cha Genkuru, ni nusu yake ya kijiji wakazi wenyewe wa kitongoji. Kwa hivyo tunaona uhalali wa kuweza kukubaliwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano tupewe shule kwenye eneo hili ili watoto hao wasiumie.
Umbali mrefu, wanafika muda wamechelewa kuingia kwenye masomo kwa wakati. Lakini pia tatizo la njaa inakuwa ni kero, kwa sababu mtoto anapotoka kule mpaka hapa ni zaidi ya masaa 3 kwa miguu. Kwa hiyo inakuwa ni muda, inakuwa ni changamoto sana.